We know story yako, ulikuwepo Kings Music, baadaye ukaenda Konde Gang na baadaye ukatoka tena Konde Gang ukawa solo artist.
Yes. Yeah.
Ni kwa sababu ulikuwa hauna management, hauna label, ndio maana hiyo delay ilitokea, au kulikuwa kuna mambo ya mikataba? Cause inaaminika mtu akitoka kwenye label na hata the way ambavyo nyie ilionekana kama mmetoka, kuna paperwork zilikuwa bado hazijakamilika, kuna masuala ya zile haki za msanii, kupata ile barua moja kwa moja kuruhusiwa kuanza kufanya kazi zako.
Yeah. Yes. Yeah, exactly.
Vitu gani vilikuwa vinasababisha kudelay? Ni masuala ya label pia?
Wakati sisi tuna terminate contract kutoka Konde Gang, ilikuwa kuna baadhi ya vitu havijakaa sawa. Means kuna, yani tulikuwa tuna mikataba na makampuni ambazo wana distribute mziki na vitu kama hivyo. Kwa hiyo hicho kitendo cha kukaa muda mrefu kimya ndio kitendo ambacho kilikuwa kinanichukua kusema hivi vitu mpaka vikae sawa, umeona BASATA, unaona. Lakini nikasema huu ndio wakati pekee ambao unaweza nikawaandikia ujumbe mashabiki zangu, kwa sababu hapa saizi ndio tumefikia mwisho wa kuterminate hii contract.
Yeah. Yeah.
Maana hiyo termination contract ndio kitu pekee ambacho kilikuwa kinachelewa kutoka.
No.
Yeah.
Kwa hiyo ndio ilikuwa inaleta shida.
Yeah, kwa sababu huwezi kufanya mziki hapo, huwezi kufanya.
Yeah, ulijaribu kwenda BASATA kutaka kuangalia labda kufanya hiyo process iende haraka kidogo, au ulikuwa umechill tu ghetto unasikilizia?
Na hizo process ndio tulikuwa tunafanya BASATA hizo.
Okay.
Yeah.
Ilichukua muda lakini why, kwa nini ilichukua muda mrefu sana?
Harmonize alikuwa Dar es Salaam. Nafikiri alikuwa Marekani kama sikosei.
Mm.
Kwa hiyo delay ikawepo hapo.
Kwa kuna delay kubwa kwa sababu nafikiri alikaa kama miezi si kama sijui mitatu sijui kitu kama hicho.
Lakini is it not kwamba kuna management ambayo inasimamia hivyo vitu ama it's directly him? Yani ni yeye ama sio kama kuna management ambayo iko, of course.
Kwa sababu ni taasisi, ni ofisi. Yeah.
Unajua kuna ofisi zinakuwa zina utaratibu fulani, lakini kuna zingine utaratibu kidogo unakuwa sio, haukai sawa sawa na vitu kama hivyo, unaona.
Mm.
Unakuta kuna ofisi zingine taratibu zake ni mpaka mwezeshaji ndo aziendeshe, sio kuna wafanyakazi pale wachukue majukumu yao, inakuwa hivyo tofauti kidogo.
Mm. Mm. Mm.
So ina
Okay.
The Switch.